Ni kwanza upya na Simba kama football club lazima watengeneze mazingira pia ya kuwa wakatili, tunasema ruthless, sio? Yani hakuna namna ambavyo wanaweza kucompete kwenye level ya juu kama kuanzia kwenye level ya management, sawa, hawajatengeneza mazingira ya ukatili, sawa, ukatili in a positive way, kwa sababu leo hii tunazungumza hapa kuhusiana na Simba wachezaji kuto kujituma, lakini hii issue tumeweza kuzungumza jana, tumeweza kuzungumza siku nyingi,
Siku nyingi, hasa msimu huu.
Ndio.
sawa. Tuko hapa kila siku tunafanya comparison baina ya wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga, kwamba tofauti ni kwamba wachezaji wa huku wanajituma kuliko na wachezaji wa huku, sawa. Na issue ya kujituma kiwanjani ni basic needs ya mchezaji wa mpira wa miguu, sawa. Yani ni hitajio la chini kwa mchezaji wa mpira wa miguu kujituma kiwanjani. Yani kabla kocha hajaja kuweka mbinu zake na ufundi, sawa, cha kwanza mchezaji unatakiwa kujituma kiwanjani. Yani umetoka Uganda, umetoka Zambia, umetoka Rwanda, umeelewa, umekuja kwenye football club ambayo inaitwa Simba, sawa, imetengeneza, inayo fan base kubwa, inayo mashabiki wengi.
Ndio.
Ukiingia pale kwenye pitch, hitajio la chini kabisa ni mchezaji kujituma kiwanjani, sawa. Sasa leo hii we are paying you a lot of money, tunakulipa pesa mingi, sawa, tunakupa labda milioni 25, 28 kwa mwezi, alafu hata kukimbia kiwanjani tuanze kukuhimiza.
Alafu ujitumi.
Hilo ni hitajio la chini sana.
Tulishawahi kusema hapa, lakini pia kuhusiana na swala la umri.
Sasa
Kuna umri ukifika kwenye kujituma pia wakati mwingine kuna gota. Tulishai kuzungumza hapa lakini Wilson.
unajua
Ngoja mpe mfano. Aucho ni katika wachezaji wa siku nyingi.
sana.
Lakini he's working hard. Au wewe umeona anavyojituma?
Yes.
Hata huyo Saido.
Size Mbazokizi.
Kwani work rate yake ni ndogo?
Makelele yake ni kubwa kulingana na watu vijana kabisa wapo.
Yes.
So it's not about umri. Na wala haujifichi, haufanyii chumbani. Openly pale kiwanjani tunakuona. How you do it? Umeelewa? Kwa hiyo sio swala la umri.
Ni efforts unaonyesha kama unajali.
Sio swala la umri, effort yako. Kwamba yani sisi ndo tutasema huyu jamaa ni umri tu, lakini anajituma.
Yes. Tunaona
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba alipogonga mwenyekiti wa bodi kagonga pale penyewe.
Yes, ndo shida yetu kubwa ilikuwa siku zote Simba wajitume. Na amekubaliana na sisi kwamba wachezaji wajitume, wapaswa kujituma, wasipojituma waondoke tu, wachukue mtu mwingine. Lakini maestro, nilikuwa nataka kuongeza hapo sema maestro, unajua alichokifanya president wa Simba na alichokifanya president wa Young Africa wakati ule, unajua ni malezi eh? Kila mmoja ana malezi yake, si ndio? Lakini kuna times anaona mzazi mmoja anaona, mbona kama mwanangu naenda naye,
Na nani?
acha nichukue fimbo.
Na muengaenga.
Sio mnazungumza, bana usifanye hivi, usifanye hivi.
mahema yale.
Lakini mtoto wa nyumba ya pili ana nidhamu kwa sababu mikwaju inatembea. Siku moja na wewe unachukua mkwaju wako. Kuna shida gani?
Sawa.